Yes, hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Karibu katika kipindi chako pendwa, kipindi ambacho wengi hasa tunapenda kujifunza na kuelewa mambo mengi yanayohusu haki za binadamu. Lengo ni kuhakikisha kwamba jamii zetu zinaishi kwa amani, kila mtu anapata haki yake na kila mmoja anatekeleza wajibu yake. Mimi ni Prince Emma, niko na mkurugenzi leo katika kipindi cha Mlinzi wa Haki za Binadamu ambaye tutakuwa naye hasa kwa mada nzuri kabisa ambayo tumekuandalia hii leo. Naamini na wewe utafurahi. Hakikisha umecomment na kulike, lakini hakikisha umesubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa Serengeti TV ili uweze kuendelea kufahamu mengi na kupata mengi hasa yanayokuja moja kwa moja kupitia chaneli yako nzuri ya Serengeti TV. Bwana, tuchukue break fupi, tukirejea tutaendelea.
Ndio basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha uborizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usinitie jaka la roho bwana. Tuanze kumtafuta Bibi Haki, hili swala sio leo, acha lipite tu.
We mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo, kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com, kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu, ndio wanatupatia nguvu na power ya kusogezea vitu vizuri na vipindi na kipindi kizuri hichi cha Mlinzi wa Haki. Leo niko na mkurugenzi ambaye amejifunza na ni mwelevu hasa katika haki hizi za binadamu. Ndio tutakuwa naye hii leo tuweze kufahamu ni mada ipi ambayo ametuandalia na ni kitu gani amekuletea wewe mtazamaji wangu. Nami pia natamani niweze kufahamu leo ni mada ipi ambayo amekuja nayo. Naamini ni mada nzuri na tutaweza kuifahamu sana. Mkurugenzi, karibu sana.
Asante mtangazaji.
Habari za siku?
Nzuri Prince Yama.
Maisha yanaenda mzee wetu, familia, karibu sana.
Tunamshukuru Mungu. Familia iko sawa. Okay.
Na bila shaka umejiandaa vyema na mtazamaji wangu ana kiu cha kufahamu ni kitu gani leo umemwandalia, maana alishazoea mkurugenzi huwa ubahatishi. Huwa ubahatishi, unaandaa mada nzuri na watazamaji wengi wanapenda kipindi hichi kwa sababu ni kipindi ambacho kinawaelimisha, hasa wanafahamu haki, wajibu wa mzazi, wa mtoto, lakini pia mengi yanayohusu jamii. Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana.
Na bila kuchelewa, mada tulionayo hii leo mkurugenzi, inasema haki ya kuishi, kuua na kuuawa, sheria inasemaje? Haki ya kuishi, kuua na kuuawa, sheria inasemaje? Hii leo tutakuwa na mada hiyo ambayo tutajifunza sheria inasemaje sasa kwa yule mtu ambaye anakuwa ameua, lakini pia mwingine ameuawa. Tufahamu kiunagaubaga kwa upana mkubwa, sheria inazungumzaje sasa juu ya hawa watu wawili, mmoja ameua lakini mwingine ameuawa. Je, sheria inazungumzaje juu ya hawa? Maana ni moja ya vitu ambavyo tunavyo katika jamii yetu, lakini wengi wetu hatufahamu. Pengine mtu aliyeuawa, mtu aliyeua, sheria ina mamlaka gani juu ya watu hawa? Ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Mkurugenzi, kama nilivyokwisha kusema, hii ndio mada ambayo tutakuwa nayo hii leo. Pia mtazamaji, unaweza ukatuma ujumbe wako kupitia namba ile ya 0748 0748 600 168 moja kwa moja katika studio zetu ili tuweze kufahamu una lipi la kutoa maoni au pengine unauliza swali moja kwa moja na mkurugenzi ataweza kukujibu. Lakini unaweza ukatoa taarifa pale unapokuwa umeona ukiukwaji wa haki za binadamu kupitia namba ile ya 0699695486, na ofisi maalum inayohusika na haki za binadamu itaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine ili kuhakikisha kwamba Tanzania na jamii zetu tunaishi kwa amani kabisa. Na mkurugenzi, turejee sasa katika mada ambayo tuko nayo hii leo,
Okay.
haki ya kuishi, kuua na kuuawa. Karibu mkurugenzi, kwa kiufupi tufahamu mada hii, pengine ina upana upi?
Asante sana mtangazaji Prince Yama.
Na
Mimi nikushukuru kwanza, nishukuru kazi kubwa ambayo Serengeti TV mnaifanya. Tangia mwaka jana kwa kweli Nimekuwa nikipata nafuu sana katika kutoa elimu, sababu watu wengi wanaofuatilia matangazo yenu ambayo mmeyaweka katika hata YouTube, na kili ni jana tu kuna watu ambao walikuwa nimewakuta wamefungua clip wanaiangalia mambo ya mirathi, ili kusudi wao wapate haki zao, ili waweze kuona yani kupitia kwenye Serengeti TV.
Naam. Yes.
Kwa hiyo Prince Yema pamoja na watangulizi wako ambao ni pamoja na mtaalamu IT Adam, mimi nipende kusema kwa kweli mko vizuri, na mwaka huu inawezekana sana tukafanya kazi kubwa zaidi.
Yes. Naam.
Sasa hii mada ya haki ya kuishi, tuseme tu kwa kifupi, haki ya kuishi ni moja kati ya haki kubwa sana ambazo sisi tunaziangalia katika zile haki ambazo ni za kikatiba.
Naam.
Katiba ni sheria mama. Kwa hiyo wanaposema kwa mujibu wa katiba, haki ya kuishi kwa mujibu wa katiba, maana yake ni sheria mama. Sheria mama ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, ibara ya 14 inasema kila mtu ana haki ya kuishi na kupata hifadhi ya maisha yake kutoka kwa jamii. Kwa maana hiyo, yule mtu ambaye anaua anakuwa amevunja katiba. Kwa hiyo amevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni sheria mama, lakini pia adhabu ziko ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria sasa baada ya kuua, kwa sababu ni miongoni mwa makosa makubwa, makosa makubwa ambayo hata saa nyingine hayana dhamana na adhabu yake ni kubwa. Na nafikiri ulikuwa unataka kwanza nifafanue kwamba hapo juu, kwani umependa kusema kuua alafu umesema kuishi. Kuishi, kuua alafu na kuuawa.
Kuuawa.
Kuuawa sio haki. Kuuawa sio haki, ni tendo ambalo wewe linakunyamazisha na unakuwa haupo tena duniani. Kwa hiyo kitendo cha kuuawa, kulingana na mada yetu ya leo, kuuawa sio haki. Kuuawa ndio kukatizwa maisha, na nimesema kwamba yule aliyeuawa yeye amestahili kufa, lakini kinyume cha utaratibu au mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kifo kipo na lakini sio kwa maana ya kupitia kwa mkono wa mtu. Kwa hiyo kuua, haki ya kuishi nimesema katiba. Kuua nimesema adhabu yake nitakuja kuisema, lakini kuna kuua kwa maana ya kukusudia, alafu na kuua kwa maana ya bahati mbaya au wanaita kuua bila kukusudia, manslaughter. Kwa hiyo hii mada ni kuua. Manslaughter ni kuua bila kukusudia, na nafikiri ndio tutakachojadili leo.
Naam, shukrani sana mkurugenzi, na nimekwisha tangulia kusema mkurugenzi habahatishi. Katika maelezo yake ameeleza vyema kabisa juu ya hii mada ambayo tuko nayo, haki ya kuishi, kuua, kuuawa na sheria inazungumzaje. Ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center. Tuchukue break fupi, tukirejea sasa tutaenda kuifahamu.
Ndio basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha uborizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usinitie jaka la roho bwana. Tuanze kumtafuta Bibi Haki, hili swala sio leo, acha lipite tu.
We mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Naam, turejee tena katika mada yetu ambayo ni haki ya kuishi, kuua na kuuawa, sheria inasemaje? Na mkurugenzi, kama ulivyokwisha eleza, pengine tufahamu sasa tofauti ya kuua kwa kukusudia na tofauti ya yule ambaye ameua bila kukusudia, na pia tufahamu sasa sheria au pengine hukumu yao inakuwaje. Mkurugenzi, karibu.
Asante sana Prince Emma, mtangazaji mahiri wa Serengeti TV.
Naam.
Kuua, tofauti ya kuua na kwa kukusudia na kuua bila kukusudia, kinachoangaliwa pale ni dhamira.
Yes.
Dhamira, ulikuwa umedhamiria kufanya tendo hili au hukudhamiria.
Yes.
Sasa ndio maana nasema kwamba na hii inakuja kuonekana baada ya kuwa tendo la kuua limeshafanyika, mada imekushafanyika na ukamataji umekushafanyika. Sasa kile kitengo cha upelelezi sasa ndio kazi yake kuchambua, kwa sababu pale tena mimi nilikuwa na washauri wananchi wasikilizaji wa redio hii waelewe wazi kwamba ni vema kuliko kupoteza muda. Kesi zinachukua muda mrefu sana hizi kesi za mada. Lakini ukiwa muwazi na usiposumbua serikali, ndipo wale wasiosumbua mara nyingi ndio wanaofanikiwa kuhamishiwa kwenye kundi hili, kwa sababu sio serikali ichukue muda mrefu sana kuchunguza, wewe unakataa, alafu tena baadaye utegemee wameshabaini watakurudisha kwenye kundi la manslaughter.
Naam.
Haiwezekani. Ni vyema kama imetokea umeua kwa kutokusudia, kwanza sikushauri kuua, lakini ikitokea umeua na wewe unaona kwamba uliua bila dhamira, Nimewahi kusema na nafikiri mwaka jana tulizungumza mada kama hii, nikatoa mfano mikubwa sana. Kwa mfano umemkuta mwanamume yuko juu ya kifua cha mke wako. Sasa wewe unafikiri kama binadamu utafanya nini? Na baadaye ukachukua silaha ukampiga mara moja. Na yenyewe inashauriwa usirudie mara ya pili, ya tatu na nini, hapana. Ukampiga mara moja tu na bahati mbaya akafa. Kitendo ambacho kwa kweli utaangalia labda ni mhemko, ile shida ya iliyokukuta na tendo lenyewe lilokuwa likifanyika. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti. Dhamira, umedhamiria, umejiandaa tangu jana, umeandaa silaha, umenoa panga, umetoka, umeenda, umevizia, umefika hatua, umemuita njoo bwana unifungulie mlango, anakuja kufungulia mlango, umemkata kichwa.
Naam.
Hiyo wala haina tena ujanja, hiyo ni kwamba umekusudia.
Labda pengine mkurugenzi, hukumu sasa kwa watu hao.
Hukumu zake ndugu mtangazaji zinatofautiana.
Naam.
Hukumu ya sheria muuaji ambaye amekusudia iko wazi, inasema utanyongwa mpaka kufa. Hivyo tu. Yaani haina mjadala, haina maneno mengi, utahukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Lakini yule ambaye akibainika kabisa kwamba aliua bila kukusudia, yeye anaweza akafungwa miaka 30 au anaweza akafungwa kifungo cha maisha, au itategemea sasa. Na hasa hapa itategemea, ndipo panakuja kwenye muda gani amekaa kule jela. Kwa sababu hizi kesi tumeshasema zinakuwa zinachukua muda mrefu, na sababu ya kufanya kesi hiyo muda mrefu zinasikilizwa na mahakama kuu tu. Ziko mahakama zinazo zenye sifa ya kusikiliza kesi hizi, sio mahakama za wilaya, hakimu mkazi, wala ni mahakama kuu peke yake. Kwa hiyo na majaji ni wachache na vitu kama hivyo.
Naam, shukrani sana mkurugenzi, umeeleza vyema swala zima la kuua kwa kusudia na kuua kwa kutokusudia. Labda tu ni nukuu tu neno moja alilosema, hatushauri au hakushauri wewe kuua mwenzako, kumtoa mwenzako uhai.
Ndio.
Hii ni haki yake, inabidi pia ulinde haki ya mwenzako. Naam, naona baadhi ya wadau wameshatupia SMS zao na comment kadhaa hapa. Labda tu mkurugenzi, nipitie baadhi ya SMS ambazo pengine wanauliza maswali, pengine wanataka kufahamu kupitia kwako, kwa sababu pia ni mtu ambaye una uelewa mpana kuhusu haki hizi za binadamu. Huyu anaitwa Robi Chacha kutokea Morotonga, bila shaka ni katika wilaya ya Serengeti. Anasema, je, dhamana kwa mtu aliyeua ikoje? Na mkurugenzi, labda kabla sijasoma lingine apate jibu lake. Huyu ni mmoja tu ya naam.
Ni swali zuri kwa swali zuri kwa huyu dada Morotonga.
Yes.
Dhamana kwa mtu aliyeua kwa kweli haipo.
Hakuna dhamana. Na unajua watu wengine hawajui, si serikali si kwamba ina ziko sababu za msingi tu kubwa mbili. Moja, hatuamini kama yule mtu kwa kosa lake yuko tayari asidisappear, asitoroke. Lakini nyingine kubwa sana ni kwa usalama wake. Wewe umeua ndugu yangu afu unaonekana mtaani, wewe unafikiri hautauawa? Kwa hiyo sababu kubwa ni hizo. Kwa hiyo dhamana inaonekana haitakuwepo kwa sababu hizo kuu mbili.
Naam, shukrani sana mkurugenzi. Bila shaka Robi Chacha, popote ulipo Morotonga, umepata jibu lako hasa juu ya swali ambalo kumeuliza, je, dhamana kwa mtu aliyeua ikoje? Dhamana haipo kupitia sababu hizo ambazo mkurugenzi amekwisha zidodosa. Naam, huyo anaitwa Chris Rioba kutokea Rungabure anasema kwa nini kesi za mauaji zinachukua muda mrefu? Je, muda ule ambao unakuwa umetumika unajumlishwa? Huyo ni Chris kutokea Rungabure. Labda pengine mkurugenzi mgusie kidogo kupitia swali hili ambalo ameuliza.
Mbona leo maswali ya watazamaji ya wasikilizaji ni mazuri sana.
Naam, naam.
Maswali ya mazuri kabisa kwa sababu muda unakuwa mrefu kwa sababu nimesema kwamba kesi zenyewe zinasikilizwa Mahakama Kuu na majaji ni wachache na upelelezi wake nao unachukua muda mrefu ili kujiridhisha.
Yes. Yes.
Ukizingatia tunataka mtu aliyeua. Sisi watu wa haki za binadamu kwanza adhabu ya kifo tunaipinga. Lakini sasa kwa sababu haijabadilishwa, sasa lazima mtu ajiridhishe, serikali ijiridhishe kabla haijaenda kumuua.
Naam.
Kwa hiyo kitendo cha kuua sisi hatukipendi.
Yes.
Lakini adhabu yenyewe ndio iko hivyo, sasa inabidi tukubali. Kwa hiyo lazima serikali ijiridhishe kabla haijaenda kukuua kwamba ni kweli wewe ndio uliua. Mara nyingi tunasema watu wanauawa saa nyingine hawakuua, lakini wanauawa.
Naam, shukrani sana mkurugenzi kwa majibu yako mazuri. Bila shaka Chris Rioba, popote ulipo hapo mitaa ya Rungabure, umekushapata jibu lako. Tulikuwa na mkurugenzi Mheshimiwa Mewama, mkurugenzi wa shirika la Shabisi ambao wanadili swala zima la kuhakikisha kwamba Watanzania bila shaka katika wilaya ya Serengeti wanapata haki zao zote. Na mada tuliyokuwa nayo hii leo ni haki ya kuishi, kuua au kuuawa, sheria inasemaje? Tumekwisha ajifunza kupitia mkurugenzi ambaye tuko naye hapa, ni mtaalamu kabisa wa haki za binadamu, ametueleza kinaga ubaga. Cha kushauri tu, endelea kufuatilia Serengeti TV na hasa katika kipindi chako pendwa hichi cha Mlinzi wa Haki, kuyafahamu mengi kwa upana yanayohusu haki na maisha yetu katika jamii. Ulikuwa nami Prince Emma na mkurugenzi Mr. Samuel Mewama amekupitisha na umekwisha elewa. Endelea kufuatilia Serengeti TV na serengetitv.com. Tukutakie siku njema na bye bye.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.